Yaligusa maisha yake, yaligusa maisha yao. Huwezi kuja kama hukuguswa. Mwambie jako, hakikisha maisha yako yanagusa maisha ya watu wengi. Haleluya. Grace amegusa maisha ya watu wengi, maisha ya watu wa kawaida, maisha ya wasanii wenzake, maisha ya viongozi na maisha ya kiroho.
Yes.
Hayo ndio muhimu sana. Haleluya.
Amen.
Tajiri akafa akaenda kuzimu. Nataka niachilie baraka. Akawaambia wafanyabiashara wenzangu wawaambie kinachoendelea huku, wasije wakaja hapa. Haleluya. Wasije wakafika hapa. Maandiko yanasema wakati anaongea Ibrahim akamwambia, wanao Musa. Duniani mwanadamu anaishi kama ua. Leo yupo anachanua, kila mtu anamshangilia, kesho amenyauka, kila mtu anasikitika. Maisha yako yako wapi? Wewe ni upande wa tajiri yule au maskini Lazaro? Niweke vizuri hapo, watu wasije kafikiri tajiri anaenda kuzimu. Sio tajiri alienda kuzimu kwa sababu ya utajiri wake, alienda kuzimu kwa sababu ya anasa zake. Na maskini hakwenda mbinguni. Jihoji mwenyewe, tengeneza maisha yako. Dada Grace, mimi ni kiongozi wa kiroho, ninamfahamu. Amesimama kwa imani. Kila wakati ananiambia, baba wa kiroho, nipo. Sikuwepo Jumapili hii kwa sababu hii na hii, lakini Jumapili ijayo niko kanisani. Niko Arise and Shine. Yuko pale.
Mama huyu aliyelala hapa ametupa heshima mpaka Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu ameposti na kutupa pole kwenye Twitter yake, kwenye Instagram yake. Hatujawahi kupewa sifa hii kubwa. Lakini leo Mheshimiwa Rais anatambua mchango wa wasanii mmoja mmoja. Hili ni jambo kubwa sana. Mheshimiwa Chalamila, umetuambia hapa unatupa milioni 5. Milioni 15. Katika hiyo milioni 15 nikawa naongea na rafiki zangu. Kwa nini iwe 15? Kwa niaba ya mama huyo aliyelala hapa pembeni. Nikamtumia message hapo MWAMPOSA, vipi? Akasema kuna 5, kwa hiyo imefika 20. Bwana Yesu asifiwe sana. MWAMPOSA, Mungu akuweke sana. Nikaongea hapo na Ally Kamwe, vipi? Akaniambia mimi natoa milioni 3, kwa hiyo una 23. Nikaongea na rafiki yangu Shafi, vipi? Akasema na mimi na 3, kwa hiyo na